Turejee katika maeneo ya pwani sasa ambapo magonjwa ya macho yamekuwa yakiwatatiza wakazi wengi wa kaunti ya Kilifi hata kusababisha upofu. Kulingana na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, waathiriwa wengi hulazimika kutafuta huduma zinazohusu ugonjwa wa macho katika kaunti ya Mombasa ama kusubiri matibabu ya bure kutokana na ukosefu wa huduma hizo katika kaunti ya Kilifi. Zomolo Wanje anatueleza zaidi.
Katika kaunti ya Kilifi ambapo mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Yaa Baya anasisitiza haja ya serikali ya kaunti ya Kilifi kuwekeza zaidi katika sekta ya kupambana na ugonjwa wa macho ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wa macho wanapata matibabu ya kutosha katika kaunti hii.
Na mimi ningesema kwamba serikali ya kaunti ina haja ya kuangalia hii jambo ya mambo ya macho na kuwekeza pesa zaidi na rasilimali zao na vifaa katika mambo ya matibabu ya macho.
Kulingana na mbunge huyu basi ni kwamba wengi wa wagonjwa wa macho katika kaunti ya Kilifi hulazimika kusafiri hadi jijini Mombasa ili kupata huduma hii ya macho. Hivyo basi serikali ya kaunti ya Kilifi inastahili kuwekeza zaidi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wa macho katika eneo hili wanapata huduma za kutosha.
Mimi nimeona vijana, watoto wadogo, they almost going blind. Sio kwa sababu wangeenda blind, lakini kwa sababu akifika pale hospitali anaambiwa sasa wewe nenda wapi? Mombasa. Kule Mombasa wale watu ni maskini, hawawezi enda kule Mombasa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, na I would request county government to invest more in their hospitals.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka kutoka kaunti hii. Kwako studio.